Tumefika San Pedro katika uwanja wa Agosti, uwanja ambao timu yetu ya Taifa Stars ndio imepewa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Timu iko uwanjani sasa, wameanza mazoezi na mimi nimepata fursa ya kuongea na kumsalimia kila mchezaji na kila kiongozi aliyeko kwenye benchi la ufundi. Nilichokiona, timu iko timamu, morali iko juu sana sana. Hii inanipa moyo kwamba sasa timu yetu iko tayari kupambana kwenye mashindano haya kwa awamu ya tatu. Inatia moyo sana. Mtaalamu wa viungo na daktari amesema 99% ya wachezaji wako fiti, wako timamu kuikabili Morocco, kuikabili Zambia, kuikabili DRC. Na mazoezi hapa ndio yameanza sasa, nasi tumekuja kuungana na wote Watanzania wote na viongozi wote kuhakikisha mazoezi haya yanakwenda vizuri. Na baada ya mazoezi haya tutapata kikao na wachezaji ili tuwasikie nao wanasema nini na kuweka mambo mengine vizuri zaidi. Kikubwa sisi tumekuja kuongeza morali, kwa sababu mambo ya kiufundi yote hatushughulikii sisi. Sisi tunaongeza morali. Uwepo wa serikali hapa San Pedro, uwepo wa waziri hapa San Pedro ni ishara kwamba serikali ya Mama Samia inaiunga mkono michezo na inasapoti sana timu hii. Hilo jambo ni muhimu sana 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 kwa timu. Lakini kama nilivyosema, tumekuja kuongea na wachezaji, kuja kuwasikiliza, kuja kuona dakika za mwisho hizi wanatuahidi nini, wanatuambia nini, na ujumbe huo tuweze kuwapa Watanzania. Lakini kikubwa nachokiomba kwa Watanzania popote pale walipo, na watu wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wote wa nchi za CECAFA, nchi 13, ni kipindi cha kuungana sasa na kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu timu hii ya taifa ya Tanzania inawakilisha nchi 13 za ukanda wa CECAFA, ambapo sisi tuna bahati tumetoa rais wa ukanda huo Bwana Wallace Karia. Kwa hiyo sasa dua za nchi 13 zote kuzikusanya kwa pamoja, maombi ya nchi zote 13 za CECAFA tukiyakusanya kwa pamoja, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kuweza kufanya vizuri zaidi.